Tulioiona South Africa, tulioiona jana ndo ile ile.
Yanga ukiwa unamaanisha
Na kwamba hakuna utofauti. Ile tulioiona jana ni Yanga ya kawaida ambao wao wenyewe wameamua kucheza katika tempa ya chini, si ndivyo? Na tusije tukaingia chaka. Ile ni Yanga ile ile ambayo tumeiona South Africa, ya jana tulioiona ndo ile ile. Mimi ninachoamini kocha kuna kitu ambacho mwenyewe anakwenda kukitengeneza ndani ya Yanga, na sio kwamba jana waliingia kwenye kutafuta ushindi wa namna gani. Hapana, wameenda kwenye kutengeneza timu ambayo kwamba wao wanahisi kabisa kwamba ukimwangalia Pacome na Chama kama wana muunganiko mzuri. Ameenda kuingia na mtu anaitwa Prince Dube, amecheza na Aziz Ki, amecheza na Mudathir Yahya, wamecheza mpira mzuri sana. Kwa hiyo kuna kitu kocha anaitafuta Yanga, niende na Yanga namna gani kutafuta, lakini jana walikuwa hawana competition kubwa sana na wale mabwana. Mimi ninavyoifahamu Yanga, mechi ya jana wanatudanganya tu sisi Simba. Yote kwa yote tuingie na spirit yetu kama tunakwenda kutafuta kitu kama sisi Simba. Tusiende na issue kwamba Yanga jana wamecheza chini ya kiwango. Hiyo watajua wao.
Sam, wanawadanganya nini?
Ya baadhi ya mashabiki wanaona Yanga jana hawajacheza kwenye kiwango kile ambacho wao wanakifahamu, kwamba Yanga kama wamepotea kwa hizi siku mbili tatu. Ni kitu ambacho mimi ambaye naifahamu Yanga, naifahamu Simba, siwezi kukubaliana nao. Najua Yanga jana ametulisha matango poli. Kuna kitu Yanga wanakitafuta tarehe 8. Mimi najua jana alikuwa walikuwa na approach yao nyingine tu kuweza kuitengeneza Yanga ili iweze kukaa vizuri na kurudisha miili ya wachezaji, kwa sababu walicheza mechi za ushindani tatu South Africa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hiki ambacho wanakifanya walikuwa wana recover kurudisha miili ya wachezaji.
Sio kwamba walizidiwa na Red
No. Siwezi yani daraja la Red nini wanaitwa nini? Red Arrows, daraja lao na Yanga ni mbali sana. Japo mpira huwa una matokeo kikatili, lakini siwezi kusema kwamba Yanga jana hawajafungua busta. Wangefungua busta Yanga na wale Red Arrows, naamini kabisa kitu ambacho kingetokea pale kila mtu angeshangaa. Hayo tusijaji sana kwa sababu ile ni mechi ya bonanza, ni mechi ya kirafiki ya kimataifa. Tusiongelee sana kwenda kwenye tarehe 8. Tarehe 8 mimi naamini Yanga atakuja kitofauti sana na mechi ya jana. Watu wasiishi kwenye ile mechi ya jana wakafikiri Yanga ndo atakavyokuja vile. Hapana, mimi natoa katika mawazo hayo. Waiamini Yanga itakao kwenda kucheza na mtani inahitaji kitu kupitia siku hiyo ya tarehe 8. Yote kwa yote, Simba waingize timu yao yenye ubora wanaoamini, Yanga waingize timu yao yenye ubora. Mimi naamini timu wachezaji watakaoshika maelekezo ya kocha kupitia hizi trial ambazo wanazichukua leo na kesho, bado siku mbili, itaenda kupata matokeo.
Tena?
Timu yoyote wachezaji watakaoshika maelekezo ya walimu wao basi itaenda kupata matokeo.
Haijalishi iwe Simba iwe Yanga.
Naam, tumeiona dabi. Mtu yote anakuwa vizuri anaweza akaenda akafungwa. Anayekuwa unga unga anaweza kupata matokeo. Kwa hiyo sitaki kuishi huko. Mimi najua mechi huwa inaamuliwa na quality ya wachezaji, lakini tunaambiwa hivyo kwamba tuheshimu dabi, tuheshimu mpira.
Bado dabi haitabiriki tu.
Hivyo dabi haitabiriki. Dabi ni ngumu. Na mambo yanayoendelea nje ya uwanja ni mengi. Nje ya uwanja kuna mambo mengi sana.
Najua.
Kwa hiyo dabi lazima iheshimiwe. Yote kwa yote, kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema. Tarehe 8 sio mbali, panapo majaliwa. Ni siku tatu zimebaki. Lakini kikubwa tuombeane heri, twende tukaone nani ni nani. Alosajili mtu au kijitu. Yote tutaenda kuyaona tarehe 8.
Nani alikuwa bora sana kwa namna ambavyo ulitazama kikosi cha jana cha Yanga kwenye kipindi cha kwanza lakini pia cha pili? Labda unaweza ukatoa mmoja mmoja kwenye kila
kipindi. Yaani mimi nikimwangalia Mzize, Gamondi kumtoa katikati na kumpeleka pembeni, amekuwa mwiba sana ya? Amemtoa striker?
Kwa mtego?
Alikuwa no. Na sasa hivi ndio position ambayo anacheza. Kwenye dabi nimemuona ya tarehe 5 mwezi wa 11 23. Yeye ndo alishawishi sisi tupigwe goli nyingi sana kwa sababu ni mtu alikuwa anajua sana kupress. Amejaribu kupress na kutupa pressure kusababisha magoli mengi yalitokea upande wa kwake. Kwa hiyo ninamwangalia kabisa Gamondi anamuandaa tarehe 8 atamchezesha namba ile ile. Mimi naamini hivyo. Ikiwa ataanzishwa Max Nzengeli, kama ataanza nje, ile namba ataenda kucheza yeye. Mimi naamini hivyo. Kwa sababu Yanga na kikosi kikubwa. Anaweza akaanza kule na Prince Dube, anaweza akaanza na Musonda. Katikati akacheza na Aziz Ki. Si ndivyo? Kwa sababu Dube ili awe mzuri lazima awe anatokea pembeni. Ukiwa una namba 9, una namba 10, Aziz Ki namba 9 Dube, au labda namba 9 ni Dube lakini anatokea pembeni. Ina maana pale Aziz Ki yeye anacheza kama namba 9 kivuli ikiwa namba 10. Yote kwa yote kulia unamweka Mzize. Kwa hiyo wanajua jinsi gani ya kupress. Yanga na kikosi kikubwa. Ukiwaangalia wachezaji wote unaweza kuwaweka na ukapata vikosi viwili ambavyo vinaweza kuleta ushindani wa maana. Naam.
Kwenye kipindi cha pili hujamsema nani ambaye alikuwa bora?
Kipindi cha pili kuna mtu anaitwa Shadrack Boka. Shadrack Boka amecheza mpira mzuri sana. Namfananisha mimi na Zimbwe Junior kwa sababu mchezaji wangu bora wa miaka yote Mohamed Hussein Junior, kwa sababu mimi naamini kabisa ni beki wangu bora ambaye anajua kutimiza wajibu wake. Ana fitness nzuri sana. Zaidi ya miaka 10 na kitu yupo ndani ya Simba kwa ubora ule ule. Kapteni wangu bora, kapteni wangu asiyokuwa na skendo, kapteni wangu anayejua majukumu yake, asiyopenda kuongea. Mohamed Hussein Tshabalala ninamwamini. Kwa hiyo nikimwangalia Shadrack Boka namfananisha naye kwa sababu anajua kupanda na kurudi kuyatimiza majukumu yake kwa wakati. Kwa hiyo nimehisi jana Shadrack Boka ni bonge la beki.
Sawa, Sam, tunaelekea kwenye Kariakoo Derby na ni shabiki mkubwa wa Simba Sport Club. Leo tunahesabu zimebakia siku kama mbili hivi kuelekea kwenye dabi hiyo. Unafikiri ni maandalizi ya kutosha kweli kuifuata dabi kwa siku hizi mbili tatu kwa wachezaji?
Of course ukiangalia Simba imeonyesha kila mchezaji mmoja mmoja, maana muunganiko bado Simba mimi sidhani kama upo. Mchezaji mmoja mmoja niliowaona wanajua wana vipaji, lakini kuitengeneza timu ikawa kwenye chemistry ni swala jingine. Na Badru Davis amekiri hilo kwamba kitu ambacho nakihitaji sasa hivi ni kwenye kutengeneza chemistry, na pia safu yake ya ushambuliaji ina create sana nafasi, lakini kuzigeuza kwa magoli kwake imekuwa ni shida, na akasema kwamba ni sehemu ambayo ya tatizo ambayo anakwenda kulishughulikia. Yote kwa yote tumpe muda, yale matatizo madogo madogo mimi naamini atakwenda kuyaweka sawa na tutaiona Simba yetu bora kwa hiki kipindi ambacho kwamba tunao wachezaji wanatupa kile ambacho wanafundishwa na kocha. Na ndio maana nikakwambia wakiyashika yale ambayo wanaelekezwa na kocha tunaweza kwenda kupata matokeo. Lakini hii game ya tarehe 8 mimi naipa 50-50.
Anasema wewe waje tu.
Hao ni mashabiki. Unafikiri sasa hivi kuna
Kocha mwenyewe kabisa aliambiwa mchezo unaofuata anakutana na Yanga ambaye ndio mpinzani wake mkubwa.
atasema nini? Yeye atasema nini? Yeye atasema nini? Hata kama anaogopa,
Anasema anakutana nao jino kwa jino, haogopi.
hata kama Memo, hata kama ingelikuwa wewe una majukumu kama kiongozi, unaambiwa vita vile pale utarudi nyuma, lazima usonge mbele kuonesha kwamba wewe unaweza kutengeneza wachezaji wako, unatengezea morali ya kwenda kupambana. Lakini kama wewe kiongozi unarudi nyuma, hata wachezaji unaua nguvu. Kwa yote kwa yote mimi naamini itakuwa ni dabi nzuri, kila mtu ana wachezaji wazuri. Kikubwa tusubiri siku hiyo tuone nini ambacho kitakwenda kutokea.
Umetoa 50-50.
Game hiyo mimi naita 50-50 kwa sababu mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo ina pressure hasa hasa kwa mashabiki. Mimi naamini wachezaji ni wakubwa, wameshazoea kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji watakuwa nomo, tofauti na sisi mashabiki tutaichukulia tofauti. Kwa hiyo dabi huwa ina matokeo ya kikatili sana. Lile unalofikiria ni tofauti na linalokwenda kutokea. Ndio maana mimi kimpira nasema mpira na uheshimu, na dabi huwa haina mwenyewe. Mimi naweka 50-50.
Yanga huenda ikawa na advantage kubwa sana kutokana na wachezaji wake wengi wapo na wamecheza sana dabi tofauti na Simba.
Naam, ukisema kwenye makaratasi sasa, sio kwenye pitch, kwenye makaratasi ukichora hivi nini na nini, mimi Yanga naiona kama Simba naiona kama underdog kwenye hiyo mechi. Kwamba ni underdog kivipi? Sio kwamba ni wadogo, hapana. Na kwenda kuangalia performance ya Yanga kwenye msimu uliopita ulikuwa ni bora. Simba ilikuwa imedrop, performance yake ilikuwa iko chini. Kwa hiyo nikiangalia head to head ya Simba na Yanga, kwa hiyo mimi naenda kuwapa Yanga ushindi kwenye makaratasi, lakini sio kwenye pitch. Kwenye pitch lolote linatokea. Naam. Kwa hiyo hayo ndo yani kama naweza nikasema kwenye love paper naanza kusema kwamba Yanga anaweza kushinda hiyo mechi. Kulingana kinachonipa mimi ujasiri wa kuongea hii nikiwa shabiki wa Simba ni ile performance ya Yanga uliopita.
Msimu uliopita.
Nikiangalia walivyokutana Simba na Yanga, Simba alifungwa mechi zote mbili. Kwa hiyo ile performance ndio inaenda mimi ni drop Simba kwenye mechi ya dabi, lakini ni kwenye makaratasi, kwenye pitch lolote linatokea.
Nikushukuru sana.
Asante sana Memo jamani.